Na ndio maana tumesema yule ambaye alitusi Madam Josephine ndio iwe kielelezo kwa wengine, kwa sababu kitu kama hii ikiendelea, huyo mzee tunataka afikishwe kwa CID, kwa polisi, na mkono wa sheria ichukue mkondo wake. Tumesema matusi Isiolo hatutaki. Na gavana Guyo ndio gavana wa Isiolo, Mheshimiwa Samal ndio MP ya Isiolo. Mtu atake asitake. Na tumesema ya kwamba wale wote ambao walikuwa kwa hiyo meeting, kama kuna mheshimiwa, kama kulikuwa na MCA yeyote ama mtu yeyote tu mheshimiwa alikuwa pale kwa hiyo meeting ambayo madam alitusiwa ati yenda matusi ingine ambayo hata hatuwezi kusema mbele ya watoto, basi tunasema ya kwamba hata hawa chuma yao iko motoni.
Mimi nataka kukashifu wale wanaume wanatukana Josephine na kusema kwamba yale mnafanya ni makosa, na mimi kama kiongozi ya wanawake sitanyamaza dhuluma dhidi ya wanawake ikiendelea, ya kwamba ni makosa mnafanya wakati mnatukana Waziri Josephine. Yeye ni kiongozi, ni mke wa MP wetu na ni mama wa maendeleo. Tunataka kusema hiyo matusi dhidi ya viongozi wanawake ikome, na hatutaruhusu hiyo iendelee, na mkono wa sheria tunaambia serikali yetu ya national government waweze, wale wanahusika na mambo ya sheria waweze kudhibiti na kuhakikisha wale wanatusi viongozi wanawake kwa media waweze kuchukuliwa hatua ya kisheria.
Sauti na iweze kufika.